Namuona Eva. Angalia, tazame vizuri, angalia vizuri. Nimetumwa na Bwana kuanzia leo. Hakuna anayejua nilikuwa wapi juzi na jana. Nimeambiwa nije nikukemee. Nimeambiwa
Yanageuza mpaka hasira. Ndio maana Mithali anasema yaani wingi wa maneno inachochea hasira. Mwanamke, punguza mdomo,
punguza mdomo, acha kuongeaongea kanisani.
acha kupishia kila mtu kanisani, acha. Kuna nafasi ya baba mchungaji inatosha kumnyosha wewe. Funga domo na bakuli lako, kuna mwisho wa bakuli lako kanisani. Tumia hicho kinywa kumsifu Bwana, tumia hicho kinywa kumwomba Bwana. Achana na watu, acha kutafutana na watu, tafutana na Bwana, tafute Bwana, tafute Bwana, tafute Bwana. Acha kusababisha fujo.
Hamtapiga makofi maana mnajijua manguli yenu. Angalia mwanamke mwenzako, mwambie umeonywa, mwambie unaonywa. Tii madhabahu.
Hamisi limama litu lizima halijui ni mwanamke, haulioni. Tumeanza upya. Haki ya Mungu aliniita. Kama nimetuma kusimamia madhabahu, siongozi Idi Amini, ninamwongoza muumini. Nimekutangazia, lazima idara ya wanawake iwaone wanawake, siongozi madikteta. Nasema tutafukuzana. Mungu ananiambia wale walioko pale, nenda kawaone.
Kuna udelia unapita chini kwa chini. Kuna watu wanataka kuangusha mtumishi. Siogope. Sasa baba yuko kazini. Wewe unajua kujilinganisha. Baba yuko kazini. Angalia usije ukaibishwa na mashetani hapa. Nitakufukuza mbele ya kanisa hili. Tunaomba wanyenyekevu hapo kanisani.
Tunataka watiifu hapo kanisani. Tunataka waombaji hapo kanisani hapa. Tunataka watu watakaoambiwa nyamaza na unyamaze. Hatuongozi madikteta, tunaongoza wamama, hatuongozi wa baba tu. Tunaongoza vijana, hatuongozi wadada tu. Tunaongoza watumishi wa Mungu.
Nakaa mahali kama vile mimi ni mimi. Hakuna kama mimi. Kaa chini. Hebu kanyaga chini. Kanyaga chini. Kanyaga chini. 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 Chini kabisa. Chini. Unajua ni kwa nini kwenye msiba wa mama wanakaga chini? Acha. Eh? Ushakwenda kwenye msiba ukakuta wamekaa kwenye viti? Nyie mnaenda kuhiji msiba, mnakaa kwenye godoro la huyo mama au mnakaa huko kwenye viti? Kwa nini? Mahali penye mwanamke pana faraja. Mahali penye mwanamke pana maombolezo na kilio. Tunataka mkae chini.
Shukeni chini ili Yesu atuangalie hapa. Teremka chini na hiyo jeuri, teremka chini na kiburi. Hatunyanyui watu kwa ajili ya kumsifu Bwana tu, tunataka unyenyekevu wetu, mshushe Mungu.
Kaeni chini. Toka kwenye hicho kiti. Acha kukagua watu, hata unatakiwa kukaguliwa. Hauko sawa, hauko vizuri. Hata nyumbani wanasema umeshindikana. Washindikana tumekaa hapa. Wasionyeka tumekaa hapa. Unaongea nini? Mwanamke amekaa hapa, aongee na mke mwenzake. Wewe unaenda mbingu gani wewe?
Mara ya mwisho umeenda lini kwao? Umekana nani anayekuja kwako? Kama hata kwako hawaji, hata mchungaji utamtesa.
Mke mwenzako amwongee. Nini nikachukue nini? Wifi yako amsemi.
Kataa, siongozi Idi Amin hapa, naongoza watakatifu.
Sio lazima upige makofi, pigie Bwana makofi, sio lazima. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji ameingia kazini. Hataki hiyo tabia ndani yako. Biashara za kupandishana misuli na viongozi, acha, nakwambia acha, nakwambia tena acha. Kiongozi ana uwezo wa kukushughulikia na kukufedhesha hata kama una adabu, kwa sababu wamewekwa kama mkono wa Baba, wamewekwa kama tegemezi wa Baba. Kama nimeweka viongozi wangu, waheshimu viongozi wangu, wale wakiongea ni Baba anaongea.
Sio kwenda kuwasema na mume wako huko nyumbani, maana mume wako anisaidie kitu. Chozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Imbeni wamama wote. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua, tena siri ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe. Weka mkono wako juu. Tuliza hicho kinara chako. Weka mkono wako juu. Weka juu hivi. Kila mwanamke aweke mkono wake juu. Ukinyosha mkono wako hivyo unaona watoto wako. Hao ndio watu wanaingia rohoni hapo. Basi. Yes. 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 Ndio. Ndio. Mungu asikie. Bwana asikie. Mungu sikia. Mungu sikia. Mungu sikia. Mungu sikia. Mungu sikia. Mungu sikia tu. Sikia tu Bwana, sikia tu. Sikia tu maombolezo yao. Sikia wanachokililia. Sikia Bwana, sikia tu. Sikia hawa mama wanachokililia Bwana. Kuna namna fulani unaniambia wasemeshe wanasikia. Wasemeshe wanasikia. Bwana, nimeona kuna wanaosikia. Nimeona kifua cha mtu anayesikia. Nimeona moyo wa mtu anayesikia. Kuna mwenye hofu katikati ya watu hawa. Kuna mtu mwenye kifua cha machozi na